Tumesalia kukujuza taarifa mbalimbali za kimichezo ndani ya Dream Online TV. Hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa mbalimbali ambazo tunaweza kukujuza. Lakini wewe ambaye umekwisha kusubscribe, tuseme shukrani sana. Endelea kutufuatilia Dream Online TV, Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa ajili ya kujuzana taarifa mbalimbali. Lakini hapa hapa ndani ya Dream Online tunaendelea kukujuza taarifa kuhusiana na tetesi za usajili barani Afrika, ambapo vilabu vingi vimekuwa na mengi ya kuyafanya katika msimu ujao wa ligi, hususan vilabu ambavyo vinatarajia kushiriki michuano kimataifa. Wamekuwa na maandalizi ambayo ni makubwa zaidi, na kila timu ikiendelea kutafuta wachezaji ambao ni vinara na wanajua nini maana ya soka. Basi nataka kukujuza kuhusiana na Zakaria Hanspope ambaye ameenda katika au amekwisha kuanza safari yake ya kuelekea nchini Malawi kwenda kukamilisha usajili wa kiungo anaicheza kwa mkopo ndani ya klabu Sheriff Peter Banda ili ajiunge na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ikiwa bado Wekundu wa Msimbazi Simba wanaendelea kumtazamia mchezaji huyo ambaye anaonekana ni mchezaji imara thabiti ambaye anaweza kuisaidia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba katika matokeo mazuri katika msimu ujao wa ligi kitaifa, lakini pamoja na kimataifa, kila ambapo tunaendelea kukujuza kuhusiana na mchezaji huyo ambaye amekuwa kinara katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na wakimtazamia kila kukicha, ambapo ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa wakifagiliwa sana na Hanspope ambaye amekuwa akimtazamia mara kwa mara. Lakini Peter Banda anacheza katika klabu ya Sheriff Tiraspol ya Moldova kwa mkopo akitokea Nyasa Big Bullet ya Malawi, ambapo klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wamekwisha kumtazamia mara kadhaa wa kadha, huku akitamani kuja kuchezea katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa hivi leo Hanspope anakwenda Malawi kwa ajili ya kukamilisha dili hilo la mchezaji huyo kwa ajili ya kumpata au kujiunga katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuichezea katika ligi kitaifa, lakini kimataifa. Ikumbukwe kwamba ni mazungumzo tu ambapo yanakwenda kuendelea kwa sababu dirisha la usajili bado halijafunguliwa katika vilabu barani Afrika. Lakini Peter Banda ni mchezaji halali wa klabu ya Nyasa Big Bullet inayoshiriki ligi kuu nchini Malawi, ambapo ndipo anacheza lakini kwa njia ya mkopo. Lakini ndipo ambapo klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wameweza kumtuma Zakaria Hanspope kwenda kuzungumza naye kwa ajili ya kujiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ila Peter Banda ambaye anacheza katika klabu hiyo ya Nyasa Big Bullet ana michezo mingi ambayo amekwisha kuicheza na kuonesha kiwango chake ambacho kiko bora zaidi, ambapo Didier Gomes pamoja na viongozi mbalimbali wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wameweza kumtazamia mara kwa mara kwa ajili ya kuweka jicho lao la tatu kumpata mchezaji huyo katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo ana uwezo wa kuwasaidia katika kuleta matokeo mazuri kimataifa, lakini katika ligi za hapa hapa Tanzania, ambapo ni mchezaji imara na ni mchezaji ambaye anaweza kushirikiana na wachezaji wengine tofauti na ukitazamia na wachezaji wa hapa hapa nchini mwetu. Lakini Zakaria Hanspope amekuwa pia ni miongoni mwa watu ambao amekuwa na ushawishi mkubwa wa kumtaka Peter Banda katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kutokana na jicho lake la tatu, au tunaweza mtazamo wake, amekuwa mara nyingi akimtazamia mchezaji huyu kwa ajili ya kuichezea klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hii ndio maana yupo kinara cha mbele au ni miongoni mwa watu ambao wapo mbele kwa ajili ya kumpata mchezaji huyu katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ninavyozungumza na wewe hivi sasa, Zakaria Hanspope yuko safarini kuelekea nchini Malawi kwenda kukamilisha usajili wa kiungo anayecheza kwa mkopo ndani ya klabu ya Sheriff Peter Banda ambaye alijiunga na klabu hiyo ili kwa ajili ya kucheza huko, lakini anatarajia ajiunge na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Nikukumbushe tu Peter Banda ni miongoni mwa wachezaji ambao ni bora na ni vinara na wanaovutia sana katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Tuandikie maoni yako na mtazamo wako kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea, lakini nikukumbushe tu uendelee kutazama Dream Online TV kwa ajili ya kuzipokea taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Facebook, Instagram pamoja na Twitter tunatumia Dream Online. Huko pia unaweza kuzipata taarifa zetu, ukitufollow itapendeza zaidi.